Nyimbo mpya ya Roma pamoja na Stamina ambayo inajulikana kama Abdul imetoka na ni masaa machache iliyopita toka ngoma hiyo imeachika uraiani, lakini inaonekana kabisa kwamba media za Bongo wameogopa kabisa kuupiga na kuzungumzia huu wimbo kutokana na nadhani kwamba alichokiimba Roma mle ndani. Of course ni nyimbo ambayo Roma na Stamina wamepokezana. Kuna mmoja ambaye amesimama upande wa serikali ambaye ni Stamina, lakini kuna mpinzani wa serikali ambaye ni Roma, na ngoma inajulikana kama Abdul. Sasa baada ya ngoma hii kuachika bwana, imeleta kama controversy fulani, kama malumbano fulani hivi. Kuna mashabiki ambao wamegawanyika, wengi ambao wamesifia wimbo, kuna wengine ambao pia wapo katikati, na kuna wale ambao wanahisi kabisa kwamba wimbo huo haufai, japo ni wachache. Sasa Roma bana, kupitia Insta story ya kwake amezichana kabisa media za Bongo kwa kukosa kujihusisha kabisa na huo wimbo, lakini pia anashangaa ni kwa nini media za Bongo hazija reach out kwake kumfanya interview na yeye, kasoro tu media za Kenya. Sasa kuna Insta story ambayo Roma ameiweka na nataka nimnukuu. Amesema kwamba nimeumia sana kwa kweli toka jana, nimejiona ni kama underground inaanza mziki. Eti imagine toka tumetoa huu wimbo hakuna media hata moja, radio wala online media ya Tanzania iliyonivutia konga kwa ajili ya interview. Nimefanya na media za Kenya tu, wanangu wamenikaushia tu kimya na kama wanaaga maiti vile. Ni kama wanaona huu wimbo umekaa kuondoka na wasio na ithibati. Kweli nyama ngumu sana. Keep supporting good music na kuweka hashtag Abduli. Sasa hapa Roma anasema kwamba media za Bongo wamemchunia kabisa, sio online media, sio radio, sio TV ambao wamejaribu kumcheki kwa ajili ya kuweza kufanya naye interview. Of course kila wakati tunajua kabisa kwamba kila msanii anapoachia ngoma lazima kuna zile interview ambazo media huwa wanafanya kwa ajili ya kutaka yani kujua mambo mengi kuhusiana na project hiyo, lakini hapa bana aliyofanikiwa kufanya interview ni mmoja tu, ni Stamina. Na alikuwa anafanya interview na mtandao wa online wa Millard Ayo akiwa anazungumzia upande wake. Sasa media zingine bana wamemchunia Roma na kifupi wameupotezea huu wimbo. Nadhani kwamba ni kutokana kwamba wanaogopa. Sababu za kuogopa wanajua wenyewe. Lakini hapa Roma amesema ameamua asikalie kimya swala hili, ameamua kufunguka bwana. Sasa nataka nikuachie pia swali, wewe uniambie, unahisi kwamba wanachokifanya media ya Bongo ni fair kwa kosa kumpa Roma interview baada ya kuachia ngoma hii hapa, ama ni sawa sababu na wao pia wanaogopa huenda wakajiingiza kwenye matatizo kama wakiamua kufanya interview na Roma? Lakini upande wa kwake bana, wa media za Kenya zimefanya interview naye bwana. Media kadhaa zimempigia simu kwa ajili ya kuweza kufanya naye interview, lakini media za Tanzania wamevunga. Sasa shabiki wako ama shabiki wa muziki na Tanzania, niambie Roma anachokifanyiwa itakuwa ni fair na Roma itakuwa ni vizuri kwamba eti Roma na afanyiwe interview lakini Stamina anafanyiwa interview, ama inaonekana kabisa kwamba ukisema chochote ambacho kinaenda tofauti na serikali basi media wanakukimbia, sababu wanaona kabisa kwamba unaweza kuwaweka kwenye matatizo, sababu Stamina ameshafanya interview tayari na kama amefunguka upande wake, lakini sasa upande wa Roma ni kama online media pamoja na media kiujumla wamemchunia. Je, hii ni fair? Na kama sio fair, unahisi kabisa kwamba wafanye naye interview? Na kama ni kufanya naye interview, maswali ya aina gani ambayo unafaa kumuuliza? Pili, hii ngoma ipigwe ama isipigwe? Swali simple kabisa, drop pale chini kwenye comment section.